Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Mchungaji Joseph Hiza, natokea kanisa la Viziwi Tanzania. Hapa nimekuja kama mshauri watu wenye ulemavu duniani ambayo yatafanyika Jumamosi mkoani Arusha hapa. Kama viongozi wetu wa vyama wamesema kwamba CHAVITA ni moja ya chama kiko ndani ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA. Sasa tumeitana hapa tuweze kuzungumza kwa pamoja, tuweze kufahamu changamoto ambazo tunazipitia. Kiukweli ni nyingi, lakini yote hii ni kufahamu kwa upande wetu viziwi, kikwazo kikubwa ni mawasiliano. Tumekuwa tukifanya msisitizo hapa na pale kujaribu kudai haki yetu ya kupata mawasiliano, haki ya matumizi ya lugha ya alama kwa maana ya mkalimani, tukiwa katika mchanganyiko wa watu wanaosikia, maanake lazima sisi tuambatane na mkalimani ndio tuweze kuelewana tunapokwenda hospitalini, tunapokwenda kwenye vyombo vyovyote vile vya kutolea huduma, mfano kama mahakama na sehemu mbalimbali, lazima tuambatane na mkalimani. Kwa hiyo ni mchakato ambao umekuwa ukichukua muda mrefu kweli kuweza kufanikisha upatikanaji wa haki yetu hii ya mawasiliano ili tuweze kuwa sawa. Lakini tufahamu kwamba lugha ya alama hii ndio lugha kongwe, sio kwamba ni lugha mpya, kwamba wakati mwingine mtu ukashangaa watu wanapotumia lugha ya alama. Ni lugha ambayo ilikuwepo tangu na tangu. Kipindi hicho ambacho watu mbalimbali walikuwa hawana, tuseme wanatumia lugha ya alama ya asili kabla ya kuwa na lugha ya alama rasmi. Lakini kwa mfano kwa taasisi ya tafsiri Biblia BILAT, kuna kipindi na tunakumbuka hata kwenye Biblia kuna sehemu inasema kuna kipindi wakati wanajenga ule mnara kuweza kufika kule juu mbinguni, Mungu alifanikisha watu wasiweze kuelewana, matokeo yake wakaanza kutumia kama lugha za alama za asili. Kwa hiyo unaweza kuona lugha ya alama sio kitu kigeni, watu wanaweza wakatumia, lakini inaweza isiwe rasmi. Nani ambaye hajawahi kutumia lugha ya alama? Labda mtuambie. Yaani hata ile ya asili. Kwa hiyo tuseme tu lugha ya alama ni ipo, isipokuwa tu ule urasimishwaji ndo kuna utofauti. Kwa mfano kuna baadhi yenu tuseme tu kuna kipindi labda unataka kuita taxi au unaita bajaji, wakati inakuja mtu unapungia mkono ile ishara kwamba labda usimame, tayari hiyo ni lugha ya alama, maanake tayari umeonyesha alama ya asili kwamba simamisha gari ama taxi. Au mtoto akiwa anapiga kelele analia, unamwambia wewe hebu nyamaza, unatumia kile kidole kumnyamazisha, ile tayari ni lugha ile. Kwa hivyo wakati mwingine sisi tunaitumia sana bila kujua. Na hata tukiwa tupo majumbani mwetu, labda unamkaribisha mtu au umefika sehemu ya mgahawa kwa ajili ya kuagiza chakula, umepewa menu, unaisoma, baadaye unamwita yule mhudumu, unamuonesha nataka hii, manake umeonesha kwa lugha ya alama. Ama wengine wetu wamezoea kusema lugha ya ishara, lakini ndio alama hizo za asili ambazo mwisho wa siku na sisi tumezitumia kwa kurasimishwa kuweza kupata lugha ya alama kabisa, ili tuweze kufikiwa na sisi na kupata haki yetu ya msingi ya mawasiliano. Kwa hivyo tumeitana hapa kujadiliana kwa pamoja, nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, tuone kwa upande wenu labda mna mapungufu gani na tuweze kurekebishana huko, na mkawaambie na jamii, kwa sababu tunawategemea sana, nyinyi ndio mabalozi wakubwa kufikisha taarifa. Mkawaambie jamii huko wafahamu changamoto ambazo tunapitia jamii ya viziwi na kuweza kufahamu umuhimu wa matumizi ya lugha ya alama. Mimi mwenyewe ninayezungumza hapa ni mwandishi wa habari pia. Niko kwenye tasnia miaka 17 hivi. Kwa hivyo tunafahamu sisi wajibu wetu ni nini kama waandishi wa habari, kuhabarisha jamii, kuelimisha jamii. Lakini wakati mwingine sisi tukiwa tunaelimisha wengine lazima tujitathmini sisi, je, kweli tunachofanya ni sahihi? Na je, jamii inafahamu umuhimu wa watu wenye ulemavu? Je, jamii inafahamu matumizi ya lugha ya alama na umuhimu wake? Kwa sisi inabidi tuwe kama mfano. Ndio hilo jambo ambalo tumeitana hapa, lengo tuweze kuwa na mjadala wa pamoja na kuona tunafikia wapi kurahisisha mawasiliano yetu pamoja.
na jamii inayotuzunguka kama viziwi.
Jina lake.
Nimejitambulisha, naitwa Mchungaji Joseph Hiza. Changamoto zipo tofauti tofauti. Ndani ya kazi yangu naweza kusema watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, kwanza wote walikuwa wanasikia. Kwa hivyo nilikuwa napata wakati mgumu kuweza kusoma midomo zaidi kwa sababu hawajui matumizi ya lugha ya alama. Kwa mfano mimi nilifanya kazi, nilifikia ngazi ya uhariri, lakini eneo moja tu ndo niliweza kufanikiwa kwa sababu kazi yangu ilikuwa ina zaidi ni uhariri kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu, masuala ya kimataifa, habari za kimataifa. Sasa wakati mwingine natafuta zile habari labda kwenye mtandao au kupitia BBC au mitandao tofauti tofauti au vyombo vya habari tofauti tofauti vya kigeni kuhusiana na habari za kimataifa ili niweze kupata kitu cha kuweza kuhariri. Lakini kwa upande huo, kumbuka, lazima nitumie mkalimani. Kwa hiyo nikawa nakwama, na nikiwa kwenye chumba cha habari unakuta labda nikiwa nafanya uchambuzi wa kimataifa inabidi tu niwe naandika tu, siwezi kufanya cha zaidi ya hapo. Kwa hivyo nilifanya zaidi habari za kimataifa, nikawa nahamishwa hamishwa ngazi zingine tofauti tofauti. Mfano mhariri wa makala, na wakati mwingine kama unavyofahamu lazima tupige simu kama waandishi wa habari, labda kutaka kufahamu kitu fulani, lakini nakwama kuwasiliana na mtu mhusika ambaye nataka kumfikia kwenye habari yangu kutokana na changamoto hiyo ya lugha ya alama. Kwa hiyo ndo changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo. Lakini wakati mwingine nikiwa katika kazi zangu nilikuwa napitia wakati mgumu sana kuwasiliana na wenzangu. Kwa hiyo inakuwa mnaandikiana tu notes fupi fupi, labda nataka hiki au fanya hivi fanya hivi, mnashindwa kuwasiliana kwa sababu wao hawajui lugha ya alama. Kwa hiyo wakati mwingi sana nilikuwa nikipitia changamoto kubwa sana ya mawasiliano mpaka hata nilipohama. Ndio.
Kwa ajili ya kuinspire watu wengine, labda anaweza akatuambia kampuni alikuwa anaifanya na nini, watu waone inawezekana.
Nimeweza kufanya na Tanzania Daima. Baadaye nikaenda Tanzania, lakini zilifungwa nadhani. Nadhani imebaki tu ya online Tanzania, sidhani kama inafanya activities zingine zaidi ya online sasa hivi kidogo. Kwa hivyo jamii ya viziwi imekuwa ni jamii ambayo tuko nyuma sana kwenye kupata habari ama mawasiliano. Tunawategemea sana vyombo vya habari kama mabalozi wetu, tusaidie kupaza sauti hii. Tunatamani muweze kutekeleza sheria ya watu wenye ulemavu kwa ukamilifu, maana inaonekana bado haitekelezwi kama inavyopaswa. Mfano kwenye television, kuna baadhi ya television chache ambazo tayari imeshaanza kuweka wakalimani wa lugha ya alama, lakini unashangaa wanakuwepo kwenye matukio machache maalum ambayo ni muhimu. Sasa sisi tutapataje habari ambazo ni zilizokamilika kama watu wengine? Kwa hivyo tunatamani nyinyi waandishi wa habari muweze kuhamasisha nyinyi. Tukisema nyinyi ni mabalozi, mnakuwaje mabalozi kama mnashindwa kuweza kuhamasisha jamii na serikali kukubali moja kwa moja kutekeleza sheria hii? Kama Tanzania tunavyofahamu na nchi yetu inakuwa na vitu vingi ama miradi mingi ambavyo tunapaswa kuvisikia. Ama mfano rais wetu amiri jeshi mkuu wa nchi yetu, labda anafafanua jambo katika hotuba yake, unashangaa katika hotuba ile mwanzo mpaka mwisho hakuna mkalimani wa lugha ya alama. Nyinyi mnapata habari kwa sauti, lakini sisi tunakosa ile haki ya msingi ya kupata taarifa ambayo anaitoa pengine Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumekuwa ni watu wa vitu vya kuambiwa ambiwa tu kwa kifupi fupi bila kupata habari kamili kama ambavyo nyinyi wengine mna enjoy hiyo haki. Unashangaa rais anaweza kaa ametangaza kitu muhimu sana katika nchi yake, lakini sisi tunakuwa ni kama watu wa marudio tu. Yaani unaipata habari kwa kuchelewa, pengine jambo lilikuwa lifanyike hapo hapo, wewe unapata kwa kuchelewa. Tunajiuliza, hivi nyinyi mngekuwa viziwi, mngejisikiaje rais kama mkuu wa nchi anahutubia alafu hakuna habari yoyote ambayo inaweza kutufikia sisi viziwi kwa lugha ya alama? Kwa hivyo Mnatakiwa mtumie wakalimani kwenye matukio tofauti tofauti. Natamani kujua mngejisikiaje kama mngekuwa upande wetu. Sheria iko wazi, tunaomba sana vyombo vya habari msimame na sisi, msaidie shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu CHAVITA pamoja na wadau mbalimbali wa watu wenye ulemavu kuweza kuwaeleza umuhimu wa matumizi ya mkalimani wa lugha ya alama. Mikataba ya kimataifa kama ambavyo nimesema tayari imeeleza wazi na nchi imeridhia. Sijajua kwa nini tunakwama kutekeleza sheria hii ama haki hii ya msingi ya kupata habari. Kwa hiyo najiuliza tutaendelea kuwa watu kuwa marudio marudio mpaka lini? Naomba sana ndugu zangu tuamke, tuweze kupaza sauti kwa pamoja, tuweze kujumuishwa kwa pamoja. Kwa sababu kama mnavyofahamu sasa hivi kuna majanga mengi yanatokea. Ilitokea janga la corona hapa. Sisi tulikuwa tunaeleaelea tu, hatuna habari stahiki za kuweza kufahamu labda tunatakiwa kufanya nini. Viziwi wakawa hawajui nini kinaendelea, wengine wanajiuliza hivi nini kinaendelea, hii corona ndo kitu gani? Hawajui kama ni ugonjwa, hawajui ni kitu gani, ni kwa sababu tu hawana taarifa. Sisi ni binadamu, tuna haki ya kupata taarifa kama mtu mwingine. Hiyo ndio changamoto kubwa tunayopitia sisi viziwi. Sasa hivi tunakaribia kwenda kusherehekea maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani Tanzania hapa. Lakini unaona ndani ya miaka 6 bado utekelezaji umekuwa kusuasua. Na mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu umefafanua kwa uwazi na kwa undani ufikikaji wa habari. Lazima viziwi tupate habari kwa ufikivu. Kwa hivyo mkataba huu serikali yenyewe kama nilivyosema imeridhia. Ni miaka karibia 61 bila maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika karibia miaka 61 sasa. Tukiwa tunaandaa maadhimisho miaka 61 ya uhuru, anaongelea miaka 61 ya uhuru, mpaka sasa bado utekelezaji umekuwa kusuasua sana. Kwa hivyo natamani mkawe mabalozi wazuri kwa upande wetu viziwi. Nawaomba sana ndugu zangu waandishi wa habari, tungefurahi kuona matukio mengi muhimu ya kitaifa, hotuba za rais, masuala ya mbalimbali ya kijamii, mahakamani, hospitalini, kuna huduma ya ukalimani ikiwa inaendelea. Sisi ni wananchi kama wengine, na sisi vile vile ni viongozi wa watu wetu vile vile, na sisi tunachangia pato la taifa vile vile. Kwa hivyo sisi tunahitaji kupata haki sawa kama jamii nyingine inavyopata. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko, tena mabadiliko ya haraka. Tumechoka kuachwa nyuma, tunahitaji kuwa pamoja na kuwa sawa kama watu wengine. Kwa hivyo ndio lengo la sisi kufika hapa kuweza kujadiliana tunawezaje kujumuishwa katika masuala mbalimbali ya kimsingi ndani ya jamii. Jamii ya viziwi ingefurahi kuona inapata hotuba kamili ya Mheshimiwa Rais, ingefurahi kupata habari mbalimbali za kimataifa, ingefurahi kupata ujumuishaji na katika sikukuu zote ama sherehe zote za kitaifa. Ingefurahi jamii ya viziwi kupata habari kama watu wengine. Kwa hivyo leo tumekaa hapa tujadiliane na tuone tunafikia wapi, na kama wadau na watu wenye ulemavu tufanye nini ili angalau tuweze kufikia jamii jumuishi. Kwa hiyo tujaribu kuvaa kiatu cha kiziwi wakati huu tukiwa tunazungumza. Jiulize, hivi ningekuwa kiziwi ingewezekana vipi? Unaona. Kwa hivyo karibuni tuendelee kwa kujadiliana. Lakini kabla ya hayo nimkaribishe katibu afafanue kwa ufupi tu kuhusiana na siku ya watu wenye ulemavu duniani ambayo itafanyika hapa mkoani Arusha.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi kama hii na mimi nichangie kidogo kwenye mazungumzo yanayoendelea. Kwa majina mimi ni Jonas Lubago, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu Tanzania. Ni hili shirikisho ambalo ni mwavuli kwa vyama sasa hivi 12 vya watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti, aina jumla 12, na tunafanya jukumu letu hili la kuhamasisha upatikanaji wa haki za watu wenye ulemavu kwa ushirikiano na hao wanachama wetu 12, na hiki chama cha Viziwi ni mmojawapo wa hao wanachama, na tunafurahia ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka Kwenye chama hiki. Na mambo ambayo tuna mengi sana tunaandaa kwa ushirikiano, mambo mengi sana ya uchambuzi wa sera, ushawishi na utetezi kule serikalini ili wajue haki zetu ni zipi, mambo ya kuongeza uelewa kwa jamii ili jamii ifahamu haki zetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maadhimisho tunayoandaa. Yako maadhimisho mengi ya kwetu, lakini maadhimisho yanayoleta pamoja watu wenye ulemavu wote ni haya maadhimisho ya watu wenye ulemavu duniani ambayo hufanyika Disemba 3. Kwa hiyo nishukuru sana na niwashukuru waandishi wa habari kwa kufika. Kwenye risala yetu kwa mfano ambayo tumeiandaa kwa ajili ya maadhimisho haya ya tarehe 3 ya Disemba 3. Tumeweka vipaumbele vichache sana ambavyo tumeomba mwaka huu. Maana watu tunaandika mengi na mengine hayatekelezeki, mengine yanatekelezeka. Kwa hiyo mwaka huu kwenye risala yetu tumeweka masuala machache. Mojawapo ni hili la mawasiliano kwa wenzetu viziwi, kwamba sasa urasimishaji wa lugha ya alama uende utimie, umalizike kabisa. Kuna ile kamusi ya lugha ya alama ambayo walisema naiweka kwenye mtandao kila mtu aione, tuione huko, tukitafuta tuipate. Kuna masuala mazima ya kuweka wakalimani kama tulivyosema kwenye hotuba za viongozi wetu wa kitaifa wote, zote ziweke ukalimani. Lakini na mambo mengine ambayo tumeweka kwenye ile hotuba ambayo tutaisoma kwa mgeni rasmi siku ya tarehe 3. Tuna mambo mengi. Mwaka huu tumeandaa maadhimisho haya wakati ambao dunia ni kama sasa inaanza kujipanga upya, ambapo tumeanza kulisahau janga la COVID. Tunajipanga upya. Wakati wa janga la COVID, niwaambie kama nyinyi mliliona lile janga kwa sura, kwa picha yenu, sisi COVID tuliona kwa sura pana zaidi. Maana ilikuwa inazuia watu wasionane, watu wasitembee, watu wasigusane, watu wasifanyeje. Sasa kwa mtu kama mimi ambaye kutoka sehemu moja hadi nyingine umeona hata wewe umenigusa hapa, ilikuwa ni changamoto. Kugusana sisi kwetu ndio maisha ya kila siku. Sasa ni kama sisi tuliingizwa kwenye janga kubwa zaidi. Kwa hivyo tunatoka mle tunaanza kuzungumzia maendeleo jumuishi, dunia ambayo ni fikivu, ambayo ni jumuishi, tena inayotumia ubunifu katika kuchangia maendeleo ya jamii. Maana hii kauli mbiu yetu ni ya dunia nzima. Nchi zote duniani zinaazimisha siku hiyo tarehe 3 kwa sababu ni siku ya kimataifa. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni hiyo hiyo moja, kwamba dunia endelevu, maendeleo endelevu na jumuishi, tena kwa kutumia ubunifu katika kubuni njia mbalimbali za kuleta maendeleo kwa jamii yetu. Kwa hiyo niwakaribishe siku ya tarehe 3, karibuni Sheikh Amri Abeid, tutafanya maadhimisho yetu hapo. Na risala yetu inayozungumza sasa hivi hatujaiweka wazi, lakini mtaisikia hapo. Bila shaka nitoa wito tu kwenye magazeti, mnaweza mkaichukua hiyo mkaiweka hata kwenye magazeti huko, mkatupa peji maalum kama makala fulani hivi, na mkairudia na kuirudia tena, mkafanya uchambuzi ili mambo tuliyoweka mle, ikiwa ni pamoja na ile ya mawasiliano, jamii iendelee kuliona mara kwa mara. Mimi niwashukuru na niishie hapo. Nashukuru sana.
Asante.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.